Neno lenye nguvu la kuleta ukombozi, la kuleta uponyaji, la kuleta miujiza na kuleta kazi ndani ya maisha yangu. Kupitia hii neno limenifungua macho, nimejua ukweli na sitaionea haya. Hata maadui wakiongea, hata wakijaribu kuipinga, mimi sitaionea haya. Nitadumu kwa hii neno, sababu hii neno litanipatia uwezo wa kufika mbinguni kwa Baba. Sema hii neno, nikionea hii neno haya, naye Yesu aliye mbinguni ataona haya akikiri mbele za Baba ya kwamba mimi ni mtoto wake, kwa sababu neno linasema Yesu akakuja ulimwenguni akalete habari njema, na waliokumkubali wakafanywa wana wa Mungu. Sema wakafanywa wana wa Mungu. Na kupitia hii neno ndio Yesu aliashiria miujiza ikafanyika, samaki wakaongezeka, mikate ikaongezeka. Kupitia hii neno Petro akapita juu ya maji. Kupitia hii neno mtoto wa Jairo akaamuka. Kupitia hii neno mama aliyetokwa na damu, damu ikasimama. Hii neno liko na uwezo na liko na nguvu ya kubadilisha, na sitaionea haya katika jina la Yesu. Kufungua Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo. Neno linakuja kila siku linatusaidia. Nataka kuongea mambo ya roho ya Kaini, roho ya, na hiyo ndio kitu nataka kuongea leo. Ambia mwenzako tutaongea mambo ya roho ya Kaini. Hebu uliza mwenzako, uko na hiyo roho ya Kaini? Unajua roho ya Kaini ni roho mbaya, roho ya wivu, roho ya, na hiyo ndio kitu imefanya unakuta brothers and sister hawezi ongea pamoja. Unakuta mama hawezi taka kuona mtoto wake amezaa amenyonyesha. Unaona mtoto hataki kuona mzazi wake sababu ya roho ya Kaini. Hebu fungua Biblia yako sasa. Nimesema kitabu cha Mwanzo 4, Mwanzo 4. Nitasoma hapo laini 3, then kutoka hapo nitapatia Pastor Mathenge aendelee. Tutatoka Mwanzo 4 kuanzia 1 mpaka 16, lakini tutasoma kwa utaratibu na Mungu atatubariki sana. Mstari wa kwanza, Mwanzo, hakuna mtu ajui kufungua Biblia. The first book inaitwa Mwanzo. Nasema hivi: Adamu akamjua mkewe Hawa, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Hawa akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Alafu akamzaa Abeli nduguye. Abeli alikuwa mfugaji kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Nimefikisha mstari wa pili na nifunge hapo, hiyo ingine Pastor Mathenge atasoma na Mungu atatubariki sana. Ambia mwenzako, nataka ukae makini usikie neno la Mungu. Na nataka nirudie tena. Mungu alikuwa mtu mzuri sana, na alipoumba mtu ya kwanza, isipokuwa ni makosa yake, Mungu alikuwa anamtembelea kila wakati. Hata Kaini na Abel Mungu aliwapenda sana, na ni watu walibarikiwa na ile kazi walikuwa wanafanya. Number 1, Kaini kazi yake Biblia imesema alikuwa mkulima, na aliweza kulima chochote angelima. Rutuba ambaye alikuwa analima ilikuwa imebarikiwa. Angepata boga ingetoka ile boga mzuri kabisa. Angepata mahindi ilikuwa inatoka kama ile ya Kitale, sababu hiyo shamba Mungu alikuwa ameibariki. Mungu alikuwa amefanya nini? Ameibariki. Naye Abel Mungu alimpatia kazi ya kuweka mifugo. Alikuwa mchungaji na angeweza kuweka ng'ombe singekuwa mzuri, kondoo, kila kitu ambacho angeweka kilifanikiwa. Lakini ikafika wakati wa kumtolea Mungu, na sijui kwa nini hawa watu walijuaje. Pastor Kioko alisema ajui Abrahamu alitoa hii baba wapi, lakini ukiangalia watu ya kwanza kuanza kutolea Mungu ilikuwa ni Kaini na Abeli.
Hao ndio watu ya kwanza, kwa sababu ukitoka uzao ya Adamu na Hawa unakuja tu kwa watoto wao kabla ufike kwa kina Ibrahimu na kina nani. Na unaona mzuri, hawa watoto walizaliwa na mama moja na baba moja. Number one, hawa watu walizaliwa na mama moja na baba moja, lakini walipofika wakati wa kutolea Mungu, hapo ndio shida ilitokea. Na nataka niongee mzuri kwa sababu hii roho ya Kaini, wewe unafikiri roho ya Kaini ni wivu tu ya kuonea ndugu yako. Kuna watu mpaka leo wako na wivu mpaka kwa Mungu, wako na wivu kutoka kwa Mungu. Sema wivu kwa Mungu. In fact, kile umevaa leo, kile umekula leo, chochote uko nacho ni cha Mungu. Kama vile Kaini na Abel, Mungu aliweza kuwabariki, huyo akabarikiwa na mifugo, huyo akabarikiwa na mashamba na akapatiwa chochote alihitaji. Lakini mmoja akaingiwa na roho ya wivu kwa Mungu, sababu wivu inaanzaga kwa mtu mwenyewe, na wivu ni mbegu mbaya. Kile kinaletaka hii mambo yote, unakuta kanisa iko na vita, wachungaji wanapigana, wazee wanaoneana wivu, ushers wanaoneana wivu, wamama wanaoneana wivu. Ni mbegu mbaya ya Kaini. Ambia mwenzako mbegu mbaya ya Kaini. Unajua pengine this is a generation, fourth generation, na unajua the spirit of Cain pengine inatembea mpaka leo. Na Kaini, najua Kaini hakukufa, hakuna historia inasemekana alikufa. Aliambiwa utaishi duniani ukifanya nini? Na yule yoyote atakugusa, Mungu akasema nitamwadhibu. Kwa hivyo Kaini hakuna mtu alipatiwa ruhusa ya kumgusa. Kwa hivyo Kaini kazi yake na ubaya yake yote aliambiwa utaishi duniani ukizunguka. Hiyo hapo tutafika. Hapo tutafika. Sasa wacha nirudi nyuma kwanza, mnisikilize mzuri. Number 1, ikafika wakati hapo tumesoma bili, Kaini hapo kukawa sijui, I don't know, na ijaandikwa kama ni Mungu aliwaambia wamtolee au ni hao. Najua roho wa Mungu anaweza kukusaidia na njia zozote, sababu wakati ule hatujui kama wazazi wake walikuwa manabii au walikuwa wamepatiwa juu sheria ya Musa haiko imetoka, na mkumbuke hivyo. Kwa hivyo hawa wakasema lazima watolee Mungu dhabihu, na Kaini ndiye alikuwa wa kwanza kutolea Mungu dhabihu. Lakini Biblia inasema mzuri, Kaini alitoa mabaki ya mali yake ya shamba, hakutoa ile ambacho ilifurahisha Mungu. Mchungaji alihubiri hapa juzi na akasema mzuri sana, ati mtu mmoja aliuliza, noti mzuri unaikuta wapi? Kwa kilabu. Ni kweli? Na ile ya 200 300 hapo inatopatikana wapi? Kwa supermarket. Na mashiriki kwa kanisa. Juu tunakona wivu kwa Mungu. Sasa Kaini akapeleka zile vitu ambazo hazikufurahisha Mungu. Na hapa ndio shida inatokeaga. Mungu anabariki yule anampenda. Na Biblia inasema ninaheshimu anaye niheshimu, ninaheshimu anaye. Utajiri na heshima tulisikia zinatoka wapi? Kwa Mungu. Utajiri na heshima tulisoma na nyinyi, ilikuwa Januari, ilikuwa mwezi gani? Zinatoka kwa Mungu. Kwa hivyo Kaini akasahau chochote akonacho amelima si yake, ni Mungu amempatia. Rutuba ambaye ako naye, rutuba ni maanisha mchanga iliyo na mbolea. Mchanga iliyo na mbolea ndio iko na rutuba. Amen. Hiyo mchanga ni Mungu alimpatia apande chochote angehitaji. Lakini ilipofika kutolea Mungu, Mungu alazimishagi mtu kutoa. Hata hakuna mahali Kaini alilazimishwa na Mungu kutoa. Alijipeleka kwa Mungu, akapeleka fungo lake, akaambia Mungu, nimekuletea. Mungu alipoitazama akabadilisha sura. Na ukitaka kujua tutajua. Akabadilisha sura. Sura ya kazi. Nasema sura ya kazi. Sura ya kazi ni kumaanisha Mungu alikuwa na furaha. Do you know one? God is a smiling man. Smiling ni mtu anapenda furaha.
Ni mtu ya amani. Yesu akasema mimi amani inatoka kwa sababu Mungu ni mwenye amani. Kwa hivyo Mungu anakaga na amani na furaha. Lakini siku hiyo alitoa sura ya kazi. Na hapa inawezekana wengine Mungu amewatolea sura ya jiulize. Alipotoa sura ya kazi akanyamaza, hakuongea. Saa ingine Mungu akikasirika haongei, hakuongea na hakuambia Kaini chochote, kwa sababu hapo sitaki kutoa na kuongeza. Biblia imesema Kaini alipopeleka Mungu akanyamaza. Kutoka hapo Abeli akaingia. Biblia inasema akatoa kondoo na ng'ombe zilionona. Akatolea nani? Mungu alipoona ile vitu alitolewa na Abel akafurahi, akaanza kucheka. Naye Kaini alitazama uso ya Mungu. Alitazama. Hebu Pastor Mathenge rudia hapo, nimesoma hapo bili, tuendelee. Ndio watu wajue, kwa sababu number one, tusipoelewa unaweza kuta kazi yako haiendi mzuri. Haupokei kile Mungu amepanga upokee, kwa sababu sura ya Mungu haijafurahi na wewe. Na wewe kile kimefanyika uwe hivyo, ulipandwa mbegu ya wivu na ndani yako. Sasa uko na wivu mpaka kwa Mungu muumba wako. Sababu number one, Kaini wivu yake ilianza kwa Mungu. Hata kabla aonee ndugu yake wivu, alikuwa na wivu. Sema hivyo, alikuwa na wivu. Why? Sikia hapa, kwa sababu alikuwa amepatiwa kila kitu, mazao mazuri, lakini alitoa zile mzuri akawasha mabaki, ndio alipelekea Mungu. Kwa hivyo aliona wivu mpaka kupatia Mungu ile kitu mzuri. Wivu ilianza, alikuwa na wivu. Mbegu ya wivu alizaliwa naye. Na kuna watu wamezaliwa na mbegu ya wivu mpaka kutoka kwa wazazi wao. Hatakagi kuona mwingine. Unajua kama ulizaliwa na mtu mchawi na morogi, hata wewe hiyo wivu, hata ukiokoka ile kiwivu kiko ndani, alezi ukombolewe. Juu mchawi ni mtu ya kumaliza, si ni kweli? Mrogi ni mtu ya kumaliza. Sikia hapa, mbegu mbaya ikitupwa kwako, bad spirit, ambia mwenzako bad spirit. Bad spirit ikitupwa kwako, unakuwaga na hiyo kitu baya hata kwako. Hata uokoke uwekelewe mikono, utakuwa na wivu. Hata ufanywe mzee wa kanisa na mama wa kanisa, au hata uwe pastor, wivu ni wivu. Abeli na Kaini walikuwa watu ya Mungu na Mungu alipenda hata wazazi wao, lakini wivu iliingia ndani yao. Amen. Na ujue wivu ilianza wapi? Adamu na Hawa, Adam alikuwa mzee mzuri. Mama yake alikuwa na wivu, alikuwa anataka afanane na wivu ilianza hapo. Sasa hiyo mbegu iliingia kwa Kaini. Kaini sasa badala anjue hii mali ni ya Mungu amenipatia, hii biashara ni hata kufanikiwa kwangu, hata kubarikiwa kwangu, hata kuwa vile nilivyo, si mimi, ni Mungu. Hivi ikaingia. Number 1, akatolea Mungu mabaki. Mungu hajafurahi. Sasa naye amekuja, amebeba kondoo zile mnono, amejua oh, hii mang'ombe yangu hata inatoa maziwa, hata hii ng'ombe ya grade, hata hii kondoo ambayo imenona, hizi si zangu, ni Mungu amefanya nini? Akashika akapeleka kwa Mungu. Mungu alipoziona akaanza kufurahi, akasema, akaona upendo, akaona roho iko pamoja na yeye, akatazama kwa macho. Na Yesu utazama sana. Mnakumbuka yule mama na pastor alitaja watu wakati walitoa sadaka, Yesu alikuwa anatazama sadaka mzuri, lakini yule mama alikuja tu na tupesa kidogo, tushekeli ngapi? 2, akatoa. Yesu akasema kwa watu wote yule mtu ametoa utajiri mkubwa ni nani? Kwa nini? Alitoa kwa roho. Akasema nyinyi wengine mmetoa juu ya utajiri we, mmetoa kulingana na utajiri, lakini huyu mama ametoa utajiri wake wote. Yesu anatazama. Sasa Abeli alipopelekea Mungu, Mungu akafurahi. Soma Pastor Mathenge wasikie.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 2.
2. Anza hapo 2 nimefikisha.
Alafu akamzaa Abeli nduguye.
Abeli alikuwa mfugaji kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Baada ya muda fulani, Kaini alimtolea Mwenyezi Mungu
Kaini alitolea Mwenyezi Mungu dhabihu kutokana na mazao ya shambani.
dhabihu kutokana na mazao ya shambani. Naye Abeli akamtolea Mungu dhabihu ya
Naye Abeli dhabihu ya wazawa wa kwanza, first seed, wa kondoo wake
wazawa wa kwanza wa kondoo wake na nyama nono.
na nyama nono. Alafu Mwenyezi Mungu akapendezwa na Abeli na dhabihu yake, lakini hakupendezwa na Kaini wala dhabihu yake.
Mwenyezi Mungu akapendezwa na Abeli na dhabihu yake, lakini hakupendezwa na Kaini wala na dhabihu yake.
Sikia hapa, Mungu amepatia Kaini, lakini Kaini kile ametolea Mungu haijafurahisha Mungu. Kwa sababu one thing, Mungu amekupea na roho safi. Mungu amekupatia shamba na mboga, kila kitu iko kwa shamba amekupatia, lakini Kaini anaenda anachagua kile baya kwa sababu ako na wivu. Yaani unaonea mpaka muumba wako, mpaka your maker, mpaka yule amefanya uwe milionea, yule amefanya uwe wewe ndio una supply kwa cereal. Unajua alikuwa yeye ana supply chakula kwa cereal board. Yeye ya kila kitu, kama ni mahindi kama haragwe, yeye ana supply, lakini akatafuta zile zimedukwa, sababu kama haikuwa imedukwa Mungu angefurahi. Alipeleka, Mungu akaziona akakataa. Wakati Abeli alipeleka, Mungu akafurahi, akasmile, akafurahi kwa sababu ameona upendo wa Abeli. Kile ameleta kimefurahisha nani? Mungu. Ndio nimesema hapa, nisikilize. Roho ya Kaini ni roho mbaya. Haitabuagi mpaka muumba wake, haitabui mpaka Mungu ni nani, haitabui yule amempatia. Roho ya Kaini is a bad, bad spirit. Is it true? Na ujue roho ya Kaini ni mbaya, hata iko kwenyu. Wewe unaweza paka baba, hata saa hii najua mmepaka, sijui imefungwa, si ndio? Wengine saa hii wamepanga vile watapeleka watoto tua, wamepanga vile wataenda kwa shosho, watafanyiwa shopping, vile watanunuliwa nguo ya Easter, umepanga kila kitu, hata nyumba umepanga, lakini niambie ni wapi umepanga kwa Mungu? Wivu ikaanza kwa Kaini. Wivu ikiingia kwako, hakuna mahali unawekaka Mungu. Hakuna. Yaani unachukua Mungu ni kama hana maana. Na wivu ikiingia, hapo ndio inaanzaga mwanzo ya kufanya matendo baya. Ukiona mtu anaona ndugu yake anamuonea mbaya, ni pepo ya Kaini. Ukiona mtu hapendi kuona mwingine akifanya kazi ya Mungu, ni roho ya. Hata hapo juzi Mungu akaniambia, wakati nimaliza kuhubiri, akaniambia, Pastor, hata ukikuta watu wawili wanaanza kuongea, hey, utatoa pesa ngapi? Nitatoa 200. Hata mimi nitatoa 200. Wewe si upendi Mungu, unapenda rafiki yako. Hiyo si Mungu unatolea, unatolea rafiki yako. Sababu unaweka rafiki kuliko Mungu mbele. Kwa hivyo hakuna mahali you value your God, you value your friend more than your God. Is it true? Is it true? Yeah. Roho ya Kaini is a bad spirit. Roho ya Kaini haipendi hata Mungu mwenyewe. Kazi yake ni ku make sure ya kwamba hata Mungu mwenyewe akuli haki yake. Isitoshe, roho ya Kaini ikiingia ndani yako, hakuna mtu unataka kuona akiendelea. Hautaki kuona. Ukiona mtu yoyote anaonaga ndugu yake akibarikiwa, mwenzake akibarikiwa, anamuonea vibaya. Unajua kuna watu wanaonaga ubaya, hata akiona umevaa kiguo kizuri anaweza tafuta mchumari apigilie kwa kiti ndio ukikalia nguo iraruliwe. Ni kweli au ni uongo? Kuna mtu akiona umevaa mzuri hata anaweza chukua maji mahali umeanika nguo aende akate kamba baadaye na baadaye ile nguo zako zianguke chini asione umevaa nguo mzuri. Roho ya Kaini, the spirit ya Kaini lazima tuitoe ndani yetu. Roho ya Kaini haiwezi taka mwenzako afanye kazi afanikiwe. Unaweza fanya juu chini uone ya kwamba ile promotion amepata imeisha. Roho ya Kaini Akifanya biashara pale afanikiwe. Hiyo ni roho ya Kaini. Na roho ya Kaini hata kanisani iko. Hutaki kuona mwingine akiomba mzuri, unamuonea vibaya. Roho ya Kaini iko. Na ni mbaya. Juu roho ya Kaini ikianza inaanzaga tu kama mbegu. Unaona mbegu ukipanda inaanzaga kufanya nini? Kama saa hii tumepanda, tumegojea mvua imenyesha. Saa hii tunagojea uanze kuona tumaini, tumefanya kichwa hivi. Tuanze kuona tumaharagwe tumejikuja hivi, tumaharagwe tunakutoka tumejikuja hivi. Mahindi inatoka mbele hivi, lakini maharagwe lazima kajikuje. Kuna roho ya Kaini, wacha nikwambie, na ni mbaya. That is a bad spirit. Hata hii unaona hata viongozi hao wanapigana, ni roho ya Kaini. Ni roho ya Kaini. Hataki kuona mwingine, anamtafutia matope, anampaka, anampaka ndio haribike sura asionekane na watu. Roho ya Kaini. Roho ya Kaini, ambia mwenzako roho ya Kaini.
Roho ya Kaini.
Muda samaji wangu umesikia neno la Bwana. Ningetaka sana nilete maushuhuda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Priscilla. Nilikuja hapa nikiwa wazimu kabisa, sikuwa najielewa. Nikakuja nikakaa pale nyuma, akili yangu haikuwa sawa. Nilikuwa nasikia kitu kiniambia toa nguo uende bila nguo.
Aha.
Lakini mimi nikasema hapana, mimi sitakuwa wazimu. Mimi najua kuna watu wanaombeana na mtu anakuwa sawa.
Aha.
Nikatoka kwa nyumba nikiwa wazimu kabisa.
Wazimu, nani alikuelekeza hapa?
Nilielekezwa na rafiki yangu mwingine anaitwa Washila, Charles Wasila, akaniambia kesho jipange ukuje hapo Roysambu.
Aha. Ukakuja. Ndio.
Nikamwambia mimi naona nitafika asubuhi nikiwa wazimu kabisa.
Aha. So, sasa ulipokuja?
Lakini nilipokuja hata nikipanda gari nilikuwa naona ni kama watu hanioni.
Aha.
Juu sasa nilikuwa naona mimi ni wazimu kabisa, lakini nikaingia gari, nikakuja nikanishukisha pale nikaingia.
Aha.
Lakini nilikuwa wazimu, hata nikiingia kwa church tu nikulala.
Mhm.
Lakini after deliverance nikakuwa sawa, nilikuwa na nyongwa, kichwa yangu ikarudi sawa, na asubuhi ya leo nafurahia Mungu.
Ndio. Amen. Hiyo wazimu, hiyo roho imeenda kabisa.
Kabisa.
Na mtoto ulikuwa umeachia nani?
Mtoto nilikuwa sasa, hata niliacha watoto kwa nyumba, sikujua tu nikiwaacha, hata sikukumbuka watoto.
Aha. Aha.
Lakini venye nilitoka hapa sasa ndio nikaanza kukumbuka, nilikuwa na watoto wangu wako wapi?
Ndio.
Sasa ndio nikakimbia, nikaenda nikawapata kwa sister in law, nikawachukua nikawaosha. Nilikuwa nimemaliza 1 week bila kuoga. Nikaenda after deliverance ndio nikasikia na ninanuka.
Aha.
Nikaenda nikaoga, nikaosha watoto wangu.
Oh.
Sai niko sawa.
Sasa uko sawa. Kanisa, pigia Yesu makofi mazuri.
Ndio.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Asubuhi ya leo nimeokoka, nampenda Mungu. Huyu mtoto nilikuja siku ya mafuta, alikuwa anasikia, alikuwa asikii vizuri, alikuwa na vidonda kwa mdomo hata kwa ulimi. Wakati wa mafuta nikamwambia pastor, akamwombea na akampaka mafuta. Na mtoto hata nilipofika, kabla sijafika nyumbani, tukiwa njiani, nikaona tu lips zimechange, zimeacha kuwa red, zikarudi tu kala ya kawaida. Alikuwa hawezi kula, ni kulia tu. Nilipofika nyumbani nikampea uji na akakunywa vizuri na akapona tu hapo.
Amen.
Nasema sifa zote na shukurani zimrudie Mungu.
Asante sana.
Na wakati nikijifungua nilikuwa na problem, lakini baada ya maombi nilipona.
Amen.
Nilikuja huku nikiwa nimekaa for 12 years kwa marriage, sikuwa napata mtoto. Hata daktari alikuwa amesema haiwezekani. Nikaja huku Roho wa Bwana kutupia mtumishi wa Mungu akawa ananiambia nitapata. Na nikawa nashangaa tu, mimi namwangalia nashindwa, ai pastor ananipea hopes za uongo.
Kwa sababu daktari alisema haiwezekani.
Lakini alisema haiwezekani.
Ehe.
Lakini yani kwa maajabu Mungu alinipea na mtoto ndo huyu. Kama mimi nilikuwa naamini, lakini nilikuwa naona tu ai mimi sijui, yani nilikuwa hata mimi nimekata tamaa.
Kwa hivyo uko unaamini? Ehe.
Lakini nashukuru Mungu kwa kuwa siku ya leo kama ni mimi nimeshikilia mtoto hapa, kweli Mungu anaweza. Kama kuna mtu hapa anatarajia,
Amen. Ehe.
kama kuna mtu anatarajia kitu kutoka kwa Mungu, akae tu kwa Mungu, amngoje. Mungu wetu ni mweza, Mungu wetu anaweza.
Amen.
Nasema sifa zote na shukrani zimrudie Mungu.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuja hapa nikiwa nimemaliza miaka 4 bila mtoto.
Ndio.
Nikakuja Wednesday nikashuhudia hapa.
Kushuhudia the following day nikaanza kuumwa na tumbo, nikaenda nikaambiwa mtoto ameingia kwa mshipa badala ya kuingia kwa uterus. Nikapigwa picha nikatumwa Kenyatta. Sasa usiku yote nimeshinda Kenyatta, nikatumia pastor message.
Ndio.
Akaniambia nisifanyiwe operation kama sijapimwa tena ndio niambiwe chenye kiko. Saa 10 asubuhi ya leo ndio nimefanyiwa scan tena.
Saa 10? Kwani ulilarukia hospitali?
Sasa nilishinda huko jana yote. Nikafanyiwa scan tena. Nikaambiwa mtoto amerudi kwa uterus, ametoka kwa mshipa.
Ndio. Makofi mazuri, makofi mazuri.
Hata saa hii ndio nimefika kwa nyumba na nikasema lazima nikuje nishuhudie hii ushuhuda juu hii ni maombi.
Umefanya mzuri. Na ulikuwa umekaa miaka 4 bila mtoto. Mungu apokee sifa.
Amen.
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 Thank you.
Mtazamaji wangu na Mungu anatenda. Ningetaka niombe naye, lakini kabla sijaomba na wewe, ningetaka nikualike hapa siku ya Jumanne na Jumatano tuko na huduma Tuesday na Wednesday, na tena nataka nikualike hapa kesho tuko na deliverance, na ukikuja Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi taifa la Kenya mikononi mwako Mfalme. Tunaombea nchi yetu, tunaombea viongozi wetu, tunaomba Bwana ukalete amani. Tumekataa mambo ya ukora, tumekataa mipango ya shetani. Tunaombea wagonjwa ambao ni wagonjwa hospitalini, wale wako manyumbani, wako vitandani, Baba ukuwaponya. Wale wa mama hawana watoto ukuwapatia watoto, wale nyumba zimevunjika Baba ukairejesha. Baba leta ukombozi na ulete ushindi wako na neema yako ishuke juu ya maisha yao. Baba ukitenda hayo, Mungu ulete watoto wako na uwakomboe. Sifa na utukufu zote Baba zina kukurudia, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuwa. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo.